Tunaposema kisasi ni kulipa ubaya kwa ubaya, tunapoomba ni vyema sana katika kuomba maombi ya kupambana au katika kuomba maombi ya kupigana vita. Kama mwana wa Mungu, kuna wakati lazima uombe kuzuia roho za nini? Za malipizi, kwa sababu roho za malipizi au roho za visasi, wakati wewe uliomba vitu vikaharibika, nazo huwa zinapambana kuhakikisha zinakufanyeje, zinakurudia kukuharibia, zinakuja kulipa ubaya kwa ubaya. That's why hata sisi tulioko mahali hapa, kuna baadhi ya vitu tumewahi kuharibikiwa kwenye maisha yetu, kuna baadhi ya vitu vimewahi kuondoka kwenye maisha yetu, lakini sio kila kitu kilichoondoka ilikuwa mpango wa Mungu. Ilikuwa ni kisasi cha giza, ilikuwa ni kisasi kutoka kuzimu. Uliomba ukaharibu vitu vya watu, uliomba ukaharibu falme za watu. Siku zote mtu anayeomba tena akiweka consistency katika maombi, lazima kuzimu inatikisika, lazima kuzimu inaanza kutikisika, kwa sababu kuna vitu vinaharibika. Kuzimu huwa ina mipango mibaya juu ya wanadamu. Kwa hiyo visasi vipo. Uliomba mahali ukalipizwa kisasi, ulimwombea mtu ukalipizwa kisasi. That's why Biblia, neno la Mungu linatangulia kusema msiwe wepesi kuwawekea watu mikono. Sio kwa sababu umeokoka au sio kwa sababu unanena kwa lugha. Kila mtu atakaye kuja mbele yako ni kusema ni kuweka mkono ukaanza kumwombea. Kuna mambo mengine utajiletea shida. Halo, naongea na mtu hapa? So kuna vitu wewe kwenye maisha yako viliharibika kwa sababu ya kisasi cha giza, na wewe ukujua. Ulivyomaliza kumwombea yule mtu ukakaa tu ukaresti kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Nataka nikwambie ufalme wa giza uko very targeted kuhakikisha unaweza kulipa visasi juu ya watu wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha kabisa au jua kabisa, siku yoyote unapoomba vitu viharibike, siku yoyote unapoomba watu wafunguliwe, vile visasi vinakurudia pia. Wangapi mmeona familia za wachungaji wengi mikoani, wapi? Utakuja kukuta watoto wa wachungaji wengi huwa hawaeleweki. Watoto wa wachungaji wengi ni walevi. Watoto wa wachungaji wengi wameshaharibikiwa maisha yao. Unakuja kujiuliza why wameharibikiwa maisha yao. Watu wengi huwa wanafika mbali, wanaanza kusema sio lazima baba akiokoka na mtoto aokoke. We, hapana. Neema ya baba inatakiwa itembee mpaka kwa nani? Kwa mtoto. Unakuja kukuta hawa watoto wameshavamiwa, wanaanza kuishi maisha ambayo sio, kwa sababu ya nini? Ya kisasi. Baba alikuwa mchungaji, alikuwa anawaombea watu wengine, yale maroho yanarudi kuanza kuwalipiza watoto wao, kwamba okay, anajifanya ni pasta, ngoja. Wanaanza kufanya watoto washindwe kusoma, wanaanza kufanya watoto washindwe.